Karibu na asante kwa kujiunga nami. Naitwa Mubelwa Bandio, moja kwa moja kutoka Kilimanjaro Studios, Beltsville, Maryland, tunapounganisha jamii nyumbani na ugenini. Na kwetu imekuwa desturi tunapopata nafasi tunazungumza na wadau mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, iwe ni katika siasa, uchumi, utamaduni na mambo tofauti tofauti. Leo tunaiangalia diaspora kama ambavyo nazungumza, kama ambavyo natambua, tunaunganisha jamii nyumbani na ugenini. Tumerejea katika topic juu ya diaspora, tuiangalia Tanzania, Tanzania yetu, Tanzania tuitakayo, Tanzania ya sasa kutoka katika jicho la diaspora. Na ndani ya studio kama ambavyo unaweza kuona, niko na mkurugenzi wa Tanzania Diaspora Hub kwa mara nyingine. Mko mkarimu kutenga muda na kuweza kujiunga nasi, Bwana Nassor Basalama, karibu tena ndani ya studio kaka.
Asante sana, asante sana kwa fursa hii.
Naam, karibu. Tuambie kwanza, kwema?
Kwema kabisa, nashukuru.
Okay, najua umekuwa na mizunguko mingi sana, umekuwa ukizunguka, mlikuwa na ziara, tutakuja kuzungumzia kuhusiana na yote haya, lakini TDH inaendeleaje?
Ndio. TDH inaendelea vizuri sana, zaidi ya tulivyotarajia.
Okay. Zaidi ya mlivyotarajia.
Yes, imevuka malengo yetu ya mwaka 2022.
Tayari.
Ndio.
Tukiwa mwezi wa 10 huu tunaelekea.
Tukiwa mwezi wa 10.
Alright. Tuanze kwanza kwa yule asiyetambua TDH, tunamwambia TDH ni nini?
TDH ni umoja wa Tanzania wana diaspora katika fursa ya kusimamiwa na kusindikizwa katika uwekezaji nyumbani Tanzania, ambao ni fursa pana ambayo ipo kwa ajili ya wanadiaspora. Kwa hiyo ni moja umeundwa kwa lengo hili, kujisimamia wenyewe katika uwekezaji nyumbani Tanzania.
Na una muda gani tangu imeanzishwa?
Imeingiza miaka miwili mwezi huu uliopita, miaka miwili sasa toka ianze.
Kwa sasa hivi tunazungumzia miaka miwili tangu TDH imeanza. Tanzania Diaspora Hub. Na hii ni watu kutoka kote duniani au ni just wa Marekani?
Yes. Tuna memba zaidi ya nchi 18.
Okay.
Ambayo tuna wawekezaji zaidi ya 160 sasa hivi. Kwa hiyo imevuka lengo letu, hiyo ni moja sehemu pia.
Ngoja. Kwa hiyo kuna wanachama, kuna wawekezaji.
Kuna wanachama, kuna wawekezaji.
Tufafanulie kidogo.
Yes, ili uweze kupata fursa ya kuwekeza kupitia umoja wa TDH lazima uwe mwanachama.
Okay.
Kwa sababu ni responsibility ya kusimamiwa na kusimamiana. Alafu ukishakuwa mwanachama then unaweza kupata fursa za kuangalia miradi iliyokuwepo na kuweza kushiriki katika uwekezaji. Kwa hiyo wapo ambao wanachama sio wawekezaji, lakini wawekezaji wote ni wanachama.
Okay. All right. Mtu anaingia vipi katika TDH? Kabla hajaingia katika zile needs and grits za ndani, mtu anakuwa vipi katika TDH?
Yes, unatakiwa uwe Mtanzania either wa kuzaliwa au wa kuomba au unasaba. Kwa hiyo katika hali zote hizo, hiyo ni sehemu ya kwanza ambao unaweza kuwa ni mwanachama. Ukiwa Mtanzania unatosha kwetu sisi. Na sehemu ya pili, ikiwa labda mfanyabiashara wa nje, foreign investor, unataka kwenda kuwekeza Tanzania, unaweza pia ukawa member wa TDH. Kwa hiyo kuna sehemu tatu. Kuna ya kwanza ni ordinary member ambaye ni Mtanzania, mwana diaspora ndio alokusudiwa kwanza. Alafu kuna corporate membership ambayo ni zaidi wanataka kuwekeza nyumbani au wale kwa nyumbani wanataka kuwekeza nje. Na sehemu ya tatu ni honorary membership, kwamba tunawachagua sisi wale ambao tunaona wana tija kubwa ya kuweza kuifaidisha TDH, kwa hiyo tunawakaribisha kuwa wanachama.
Kama umejiunga nami, naitwa Mubelwa Bandio, moja kwa moja kutoka Kilimanjaro Studios, Beltsville, Maryland, tunapounganisha jamii nyumbani na ugenini. Na leo tunazungumza kuhusiana na TDH. Tulipata kuzungumza kwa mara ya kwanza ilikuwa mwaka, nafikiri naamini ilikuwa ni mwaka jana ile.
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Yeah.
Lakini mambo mengi yamefanyika, tutakuja kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kilifanyika. Ilikuwa ni kama ziara fulani hivi mlifanya Marekani, baadaye mkaenda Ulaya katika masuala hayo. Lakini pia tuangalie namna ambavyo diaspora yenyewe ni kama imeamka sana kwenye masuala ya uwekezaji na masuala ya kurudi katika kufanya jambo fulani nyumbani Tanzania. Lakini tuanze sasa makazi, kwa asiyejua wewe makazi ni North Carolina.
North Carolina. Mimi ni mwenyeji wa North Carolina na ndio makao makuu ya umoja wetu, na ndipo ilipoanzishwa huko na iliposajiliwa as a 501c4.
North Carolina. Mwenyeji.
Na vile vile sasa hivi tuko katika mchakato wa kuisajili pia Tanzania. Kwa hiyo ambao tayari tuna ofisi Tanzania na North Carolina. Na Tanzania iko Masaki, na North Carolina iko Durham.
Aya, huko DC sasa ni kwa ajili ya mambo ya TDH au ni misele mingine tu tumekutana?
Ni mwaliko, nimepata mwaliko kuja kuonana na Balozi James Bwana.
Ambaye ni mkurugenzi wa kitengo cha diaspora kwenye Wizara ya Mambo ya Nje.
Tumekuja ambaye ni mkurugenzi wa diaspora Wizara ya Mambo ya Nje, sawa sawa. Kwa hiyo tulikuwa na maongezi mengi, tumeongelea kuhusu TDH, tumeongelea kuhusu fursa mbalimbali, tumeongelea kuhusu diaspora, tumeongelea kuhusu changamoto Na vile vile jinsi gani tunaweza tukajiboresha zaidi katika pande zote mbili, kwa upande wa serikali kuweza kuendelea kumsindikiza na kumsimamia mwanadiaspora kufaidika katika fursa za nyumbani, na vile vile mwanadiaspora mwenyewe changamoto gani anazokuwa nazo na jinsi gani anaweza kujishirikisha. Kwa hiyo tumeongelea mambo mengi, tumeongelea amefarijika sana kuhusu TDH na ndio ilikuwa shauku yake kubwa kutaka kujua zaidi TDH na miradi yake na inavyokwenda, na vivyo na yeye pia kutuhakikishia msimamo wa serikali na jitihada. Na of course tulikuwa tunalifahamu kwamba serikali iko pamoja na sisi kwa kiwango kikubwa sana, lakini kama msimamizi ametupa kauli yake na ujumbe kutoka nyumbani. Kwa hiyo tumeongelea pia kuhusu tour zetu zote mbili ya Tanzania tulifanya kwa ajili ya masuala ya uwekezaji tulioalikwa na serikali ya Mapinduzi ya serikali za Zanzibar na Jamhuri ya Muungano, na vile vile tour yetu iliyopita ya juzi ya Europe ambayo tulifanya pamoja na CPS baada ya kuingia mkataba nao ambao tulianzia Marekani na tukaendelea Europe katika nchi takriban 10.
Europe.
Kwa tuko busy.
Take away ni nini? Take away katika mkutano wako na Mheshimiwa Balozi, kitu gani ambacho nafikiri umeondoka nacho chanya zaidi? Safari umeendesha 4 hours kuja hapa.
Yes. Yes. Zaidi nataka kujua kwamba kama serikali mambo gani tuna changamoto zipi tunazokutana nazo. Zipo ambazo zinajulikana na wanazishughulikia, na ametupa tamko kwamba zinashughulikiwa na tunaelekea vizuri, na ziko ambazo wanataka kusikia kutoka kwetu zaidi ya hizo. Kwa hiyo tumeeleza changamoto zetu tunazokutana nazo, na vile vile tumeangalia upana wa fursa nyingi za uwekezaji, kwa sababu sisi tuko katika masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo tumeangalia mapana ya uwekezaji na jinsi gani serikali inaweza kawekeza kwa wana diaspora, kwa sababu ndio kuna masuala ambayo yanashughulikiwa sasa hivi na kila mmoja attention yake iko huko, lakini vile vile kuna maeneo pana ambayo serikali inaweza kupata msaada mkubwa inapoishirikisha vilivyo diaspora kwa upana wake katika masuala ya sheria, ya taratibu, na kwa mfano kama masuala ambayo yamekuwa yakizungumziwa ya mikopo, riba, sheria za mikopo, na vile vile kuna na zaidi kwenye elimu. Tumeliona kwamba kuna haja kubwa sana ya serikali kuwekeza kwenye elimu kwa upande wa diaspora. Kwa hiyo mambo tumeongea mambo mengi.
Okay. Kama jiunga nami tena, naitwa Mubelwa Bandio kutoka Kilimanjaro Studios, Beltsville, Maryland, tunapounganisha jamii nyumbani na ugenini, na kwetu imekuwa desturi tunapata nafasi tunazungumza na wanadiaspora mbalimbali kuweza kuzungumzia mambo tofauti tofauti, na leo tuko na wana diaspora kupitia Tanzania Diaspora Hub TDH, ambayo tovuti yao ni www.tanzaniadiaspora.org. Takuja kuonyesha hapo baadaye, utaweza kuona namna ambavyo unaweza ukaingia hapo, masuala ya wanachama na mambo mengine mengi. Kumbushe tu basi ni kwamba twawezeshwa na Nala. Hii ni app pekee ambayo inakuwezesha kutuma pesa kwenye mtandao wote nchini Tanzania, lakini pia hata katika benki. Ni njia ya haraka, uhakika na salama zaidi ya kutuma pesa toka USA na UK kwenda katika nchi za Tanzania, lakini pia Kenya, Uganda, Rwanda pamoja na Ghana. Ni viwango bora zaidi vya fedha yako kupitia app hiyo, inakuwezesha wewe kuweza kufanya, nasema comparison, lakini pia ni app rahisi kutumia. Kama ambavyo nimezungumza mara zote, kuna uwezekano hata wa kuweka ujumbe katika muamala mle ndani. Kama una ndugu jamaa, rafiki na hata mshirika ambaye yuko USA na UK, mwambie kwamba Nala ndio app ambayo inahitajika kwa miamala yote kutoka nje. Ingia kwenye Google Play ama App Store, upakue app hii. Ingia kwenye tovuti ambayo ni nala.com, lakini pia unaweza kufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram @nala.money, Twitter ni @nalamoney, YouTube na Facebook unapatikana kama Nala. Na sasa kuna Apple Pay na pia kwenye Google Pay. Nala, born in Africa, built for you. Tunarejea studio na bado niko na Nassor Basalama kutoka Tanzania Diaspora Hub. Tumezungumzia kuhusu miradi sasa. Umesema mna wanachama takriban 800, lakini mna wawekezaji wanachama 200, nchi zaidi ya 18, wanachama takriban 200 na wawekezaji 150, kwa 160.
200 wanachama, nchi zaidi ya 18. Yeah. Yeah, takriban 200 na wawekezaji 160. 160, yeah.
Kwa takriban, okay, wengi wameingia na wengi wamewekeza.
Ni namba kubwa. Yes.
Tuzungumzie kuhusiana na miradi sasa. Mna miradi gani kufikia hivi sasa katika TDH?
Sasa hivi tuna miradi mikubwa minne.
Miradi minne.
Kuna mradi wa samaki, mradi wa katani, mradi wa parachichi na mradi huu mpya tumeolaunch wa korosho Na mwingine unakuja ambao tumeshauzindua wa investment, Diaspora Investment Funds.
Okay.
Na mradi wa kwanza na pili una takriban wawekezaji 40 40, na huu wa korosho una wawekezaji 29, na tumefanikiwa jambo kubwa sana la kihistoria la kuweza kununua ardhi, actually kununua ardhi kwa takriban eka 1000. Kwa hiyo ni jambo la furaha sana. Na hii inaonyesha nguvu na uwezo wa wanadiaspora. Wanadiaspora
Kwa hiyo hii mitatu ya mwanzo ya samaki, katani, parachichi, tayari mna watu 40 40.
samaki una 43, Katani una 41 na parachichi una 45.
Katani.
Alafu huu wa korosho ni ndio 29.
Okay. Kwa hiyo ina maana huu ndo bado uko open, kwa sababu ile mingine ikifika 40 40 ile ni kwamba miradi imefungwa, si ndio?
Yeah. Yes, kawaida maximum ya tuna prefer wawekezaji sio zaidi ya 40, lakini inatokea hapa na pale tunaongeza kidogo, lakini huu tumepunguza, huu tumekusudia wawe 20, lakini walitokea wengi sana, maana tume launch tu watu Watanzania wako very excited sasa katika kuwekeza nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo kuna hatua kwanza ambayo walazimika kujichuja kwa sababu ilitokea kwamba situation ya kununua ardhi kwa haraka.
Okay, sasa tuanzie hapa hapa. Maana kumbe kuna idadi, kuna watu wanaweza wakaingia, kuna kujichuja, kuna mtu ambaye sasa hivi anasikia ni kwa mara ya kwanza na inamwingia akilini na kuna kitu nakitamani kuhusiana na hiki. Tuambie kidogo kuhusiana na utaratibu. Sasa umeshakuwa mwanachama, sawa?
Yes.
Unaingia vipi katika haya? Na je, ni kwamba ukiwa kwenye mradi wa katani hauwezi kuwa kwenye mradi wa samaki na parachichi, au unaweza kuwa kwenye miradi yote? Na kama walikuwa wengi na wanahitajika 20, hii inakuwaje?
Napungua vipi?
Kunakuwa kuna mchujo na mambo kama hayo. Tutembeze katika procedure ya mtu kuingia katika hii miradi.
Sawa. Kwa hiyo kama kawaida, hatua kwanza ukishakuwa mwanachama, alafu unapata kuona fursa za uwekezaji. Kama sasa hivi mradi wa Katani na wa parachichi uko wazi, ulifungwa lakini umefunguliwa kwa ajili ya kukuza capital. Kwa hiyo unaweza watu kununua share zao na kuwekeza huko zaidi. Kwa hiyo utaratibu wa miradi ya nyuma hii, unajua bado tunaendelea kujiboresha na kuangalia njia mbalimbali. Kwa mfano kama mradi huu wa korosho, ardhi yake tumenunua. Sasa kwa hiyo wale waliokuwa tayari na uwezo kununua wakati wa kununua, kwa sababu ilikuwa na time ambayo ya lazima ifanyike maamuzi kabla ya tarehe hiyo kuvuka. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa washajiandaa na kuna ambao walikuwa hawajiandaa katika hali hiyo. Kwa hiyo sababu ni pesa ambazo sio ndogo, zinahitajika kwa muda mfupi na kwa haraka.
Okay, na unapozungumzia pesa sio ndogo, kuna mwingine anawaza pesa sio ndogo ni kiasi gani? Kwa wastani au wataingia kwenye nani?
Sasa
Wataingia kwa watajua.
kwa hiyo ilivyotakiwa hizo pesa za kununua hiyo eka 1000, kwa hiyo ingawa walikuwa 46 kama sikosei au 9 walikuwa wana dhamira kuwekeza.
Okay. Ambao walikuwa na dhamira.
Kwa hiyo sasa tukatoa kundi la kwanza ambao wako tayari kununua sasa hivi wakawa watu 29. Kwa hiyo wakamaliza hatua zao, na it's amazing, imechukua siku 2 tu ku raise pesa yote ambayo natakiwa kununua kwa cash hela yote.
Okay. Pesa yote.
Kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Wow.
Kwa hiyo wakanunua, kwa hiyo wale tayari wameshasecure mradi wao. Lakini sasa hao ambao bado kuna hatua kwamba sasa unajua kuna katika miradi yetu kuna shareholders na investors. Sasa wale wanaomiliki, wanaoingia toka mwanzo na kumiliki, wale wanakuwa ni shareholders.
Okay.
Alafu sasa wanaokuja baadaye sasa wanakuwa investors.
Okay.
Kwa hiyo nafasi zao ni tofauti na wale original owners wa ule mradi. Kwa sababu wale ndio wanakuja kuamua kwamba kama mfano sasa hivi mradi wa Katani, wawekeza wa shareholders wenyewe wameamua okay, tufungue kwa sababu tunahitaji mtaji zaidi kuweza kupiga hatua hii ambayo tunaona una umuhimu wa kupigwa kwa haraka, basi tufungue tukaribishe wenzetu na waingie. Kwa hiyo pale wanafanya makadirio, wanauzwa shares, wanaingia wengine wapya as investors, alafu wana eventually wanaweza ka turn to shareholders, lakini hatua ya kwanza wanakuwa ni investors wanaingia wapya wale. Kwa hiyo huu mradi huu sasa tayari, kwa sababu uko nyuma, ardhi tulikuwa tunapewa na serikali kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo tunapewa serikali kama kwenye mradi wa Katani, ni jambo la faraja kubwa sana, huwa nalirudi mara kwa mara. Diaspora tumepewa eka 2500. Kwa hiyo tushindwe sisi sasa. Kwa hiyo ni nyingi sana, ni kubwa sana. Kwa hiyo tumepewa kwa hiyo tumewakaribisha watu wameingia, wamewekeza huko. Kwa hiyo kwenye mradi huu tofauti wa korosho huu sasa ardhi tulipewa mwanzo.
Lakini tukaona kwamba kwa nini tusinunue?
Ngoja sasa, kwa hiyo mkipewa mna maana kwamba mnakuwa mmeazimwa kwa lugha rahisi.
Mmeazimwa kwa lugha nyingine.
Okay.
Kwa hiyo mnaruhusiwa kutumia, lakini mwisho wa siku sio yako ile ardhi.
Sio kwako.
Unatumia hata miaka 100, lakini at the end of the day sio yako. Kwa hiyo maana yake ni kwamba aliyekupa anaweza kaamua kuichukua saa yoyote, umeona, ambayo hatutegemei hilo, lakini ni bado sio yako.
Anaweza akachukua muda wote.
Kwa hiyo sasa hii sasa tukasema hapana, tuangalie uwezekano wa kununua. Kwa hiyo wenyewe wakafanya maamuzi, wakataka kuamua kununua, basi sisi kazi yetu ni kusimamia. Kwa hiyo tukafungua mlango wa ununuzi, na bahati nzuri tukafanya negotiation nzuri tu. Shukrani sana kwa wanasheria wetu waliotusimamia.
Okay.
Kwa hiyo wakasecure deal nzuri, basi tukaweza tukakubaliana na tukarudi mezani kwa hiyo kwa hicho kiwango within 2 days kika raise na tukamaliza.
Nitakuwa sasa ninaposema kwamba TDH ni pure business, ni masuala ya uwekezaji, pure business.
Pure business.
Na mnajitofautisha vipi na jumuiya nyingine za Watanzania?
Pure business. Kwa sababu jambo ambalo tumeligundua kwamba sorry, nitarudi nyuma kidogo, ni kwa sababu hii ni jambo ni muhimu lieleweke. Kwa muda mrefu Watanzania walikuwa wakitafsiriwa kwamba ni watu ambao katika diaspora hawana umoja, hawajitambui, hawajui wanachokitaka, hawana uwezo. Lakini kupitia TDH tumetingua yote hayo, kwamba Watanzania wana umoja, wanajua wanachokitaka, wana uwezo, lakini kwa hawajapata sehemu ambayo walikuwa wanaitaka ikasogezwa mezani. Sasa TDH iliyofanya, na Watanzania wanataka kuwekeza. Wengi ni kizazi cha tumeishi huku nje hadi miaka 20. Fikra zetu za miaka 20 sio za leo. Sasa hivi Watanzania wengi wa wale wanafikiria wapi pa kuwekeza, wapi pa kujiwekea akiba. Kwa hiyo hii concept ya uwekezaji imepokelewa vizuri sana, kwa sababu Watanzania wengi wanaguswa na swala la uwekezaji. Kwa hiyo sasa TDH inajitofautisha ni kwamba imegundua watu wengi sana wanataka kuwekeza, na uwekezaji mwepesi sana na ni rahisi na haraka ni nyumbani. Kulikuwa na vikwazo huko nyuma kwamba watu walikuwa wanapigwa machanga ya moto, macho, utapeli, ujanja, walikuwa mambo mengi sana. Lakini TDH imeweza kuovercome hizo challenge zote kwa sababu tunajisimamia wenyewe, hatutaki mtu mwingine atusimamie.
Nataka niulize overcome vipi? Maana sije kawa. Okay, sasa mnijibu hapo.
Na hiyo ni challenge ambayo tuliondoka mwanzo. Kwa hiyo tunajisimamia wenyewe. Kwa hiyo jambo ambalo limeondoa kabisa kadhia hiyo ya kuhofu, ya kuibiwa, ya kudanganywa, ya kuzungushwa. Kwa hiyo imeweza kuamsha watu wengi kuona hapa ndio sehemu salama na wawekeze. Kwa hiyo tofauti wetu sisi ni kwamba Watanzania wengi wanataka kuwekeza, sisi tunataka tushiriki kuwekeza. Ndio tuna mahitaji mengi na tunaacha jumuiya zingine zisimamie mahitaji tofauti, lakini sisi tunataka tu masuala ya uwekezaji and that's it. Na hata katika platform zetu zote haturuhusu hata mazungumzo na mijadala mingine ambayo yapo mambo mengi mazuri muhimu, lakini tunaacha wengine washughulikie hayo, sisi tunashughulikia uwekezaji.
Masuala ya biashara sio vitu ambavyo tumekuwa tukisemwa sana sisi Watanzania, masuala ya uwekezaji na vitu vingine kama hivi. Unaliona hili kama changamoto kubwa linaingia, unafikiri linazorotesha kwa namna yoyote ile kwamba malezi yetu, makuzi yetu yamechangia kwa namna fulani kuzorota katika kukua kwa fursa ambazo unakuwa unazitangaza?
Yes, na mambo mengi yanachangia. Kuna swala ambalo linachangia sana kupotoshana.
Okay, kupotoshana, ndio.
Hilo tunachangia sana kwa sababu tuna hulka ile kwamba hamna mtu anataka ajulikane hajui. Umeona? Na hiyo ndio changamoto kubwa.
Umelisema wazi wazi.
Sasa utamuuliza mtu yoyote jambo lolote, atakupa jibu lolote tu, mradi akujibu. Kwa hiyo mara nyingi tunapotoshana, tunapeana taarifa ambazo si za kweli na nyingi zinakuwa ni negative. Kwa hiyo kuna changamoto ya kupotoshana, lakini kuna changamoto ya elimu ya kujua ya mazingira ya uwekezaji. Tunadhani kwamba Watanzania hawana uwezo, lakini mimi natumia mara nyingi mfano wa Watanzania wanaoishi Marekani. Takriban tunakadiria kama 80,000, na katika hao 90% wana ajira. Kima cha chini kabisa cha Mtanzania anaishi Marekani ni dola 30,000, ambaye anafanya kazi McDonald. 30,000 sasa na mshahara wa mbunge, 80 wa bunge, maana nilikuwa nikitumia mfano huo sana, ni mshahara wa mbunge Tanzania.
Oi, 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 oi. Okay.
Kwa hiyo bila kujitambua, Mtanzania anao uwezo mkubwa sana kuwekeza nyumbani, lakini hajui.
Kwa nikiwa napiga McDonald's na flip burger na pesa ya mbunge, sawa.
Yes, una uwezo mkubwa sana kuwekeza nyumbani. Kwa hiyo kuna elimu hapo inatakiwa isogezwe karibu, kwa hiyo ili uweze kuelewa fursa yako. Lakini zaidi ni kwamba hatuna walimu wa biashara. Kwa sababu unajua, mfano wewe sasa hivi ukitaka kujifunza kuhusu Bill Gates, Umeona vitabu vyake vimejaa kila kona, mpaka kwenye simu unaweza kupata ukajua kaanza vipi, katoka wapi. Lakini ukitaka kujua, lakini kafanikiwa katika mazingira tofauti yangu mimi na wewe, mazingira ambayo kuna structure nzuri zimetayarishwa kwa ajili yake.
Ni kweli.
Lakini mfano wangu mimi na wewe ni Bakhresa, lakini ukiuliza huwezi kujifunza kuhusu Bakhresa, na ukizungumza, ukimuuliza Mtanzania yote anakuambia Bakhresa kaanza kushona viatu. Lakini tunashona viatu, tunashona viatu wengi sana Tanzania.
Wengi sana. Yeah.
Tungekuwa tuna mabaresa wengi, ama kushona viatu ndio njia ya kuwa Bakhresa, lakini sio kweli.
Ndio njia. Ni kweli.
Kuna kitu kafanya tofauti na washona viatu wengine wote.
Tofauti na wengine.
Sasa hicho alichokifanya mimi naye tukijui, tukikijua tungeweza kujifunza. Kwa hiyo hatuna walimu wa biashara ni waliofanikiwa, wacha wale madarasani. Darasani tunafundishwa theory, lakini ile sio halisia wa kujifunza. Tukija darasani, theory tunafundishwa, formula tunazotumia sio hazijatengenezwa Tanzania. Zile formula tumeletewa, zile formula hazifanyi kazi Kigoma, hazifanyi kazi Kigoma, ni tofauti sana.
Tumeletewa. Unafikiri haziakisi mazingira yetu sisi, sio?
Kwa hiyo lazima uje na formula ambazo zinawiana na mazingira ya Watanzania wenyewe, walipo, uwezo wao, na ndipo uweze kuweza kuzika apply. Kwa hiyo kuna changamoto zote hizo kwamba vitabu tunavyotumia za zile taratibu havijitoshelezi katika mazingira ya biashara zangu mimi na wewe ya vitunguu na nyanya. Kwa hiyo tuna changamoto katika upande wa elimu ya kuweza kujifunza katika masuala ya biashara, na wale waliotangulia tunajua tu kafanya kile, lakini hatuna vyanzo vya kujifunza zaidi.
Yeah, yes. Na nadhani kwamba kwa sababu asilimia kubwa ya Tanzania labda ni kizazi cha kwanza, kwa hiyo tuna majukumu ama niseme wana majukumu kuliko ambavyo imekuwa. Ni kweli labda hiyo pesa ni sawasawa na hela ya mbunge ama mtu mwingine ama waziri, lakini wakati huo huo una mtaa unakusubiria, na nazungumzia kwa maana kwamba una watu wengi ambao unatakiwa kuhudumia especially nyumbani, na wewe kama kizazi cha kwanza mambo yanakuwa mengi. Unaiona hiyo kama sababu halisi au bado unafikiri tukijipanga tunaweza tukaikabili?
Sababu zipo na ni nzuri tu na za msingi, lakini mwisho wa siku bado tunakwama kwa sababu wale wafanyabiashara hao ambao walifanikiwa, ukiangalia kwa asilimia kubwa ni wale ambao labda sio kwamba wamesoma sana au wana elimu ya kutosha ya kusema za transform ile mafanikio yao katika vitabu ili mimi na yeye tuelewe.
Si kwa ajira.
Umeona? Kwa hiyo bado changamoto. Na mfumo tunaotumia sisi ni mzuri sana kwa sababu uwekezaji wa pamoja maana yake nini? Tunakusanya elimu, tunakusanya kipato kidogo, tunapunguza risk kwa sababu tuna share zile risk za uwekezaji. Na kwa hiyo tunapoweka makundi mbalimbali kwa pamoja, inaweka wepesi mkubwa sana wa kuweza kukusanya vile vigezo vyote vinavyohitajika na tukaenda kwa pamoja. Kwa hiyo inakuwa ni kuna unafuu mkubwa sana. Maana tunaangalia hata mitaji yetu, mitaji karibia miradi yote ambayo individual watungeweza, Watanzania wangapi wangeweza kuwekeza kwenye katani? Ni ngumu sana. Lakini leo katika kupitia TDH zaidi ya 40
Wanamiliki, ni wawekezaji katika sana.
wanawekeza katika katani, au wangapi wangeweza kuwekeza kwenye samaki? Miradi ambayo inahitaji pesa nyingi sana. Lakini kwa peke yako inakuwa ni ngumu, lakini kwa pamoja mnakusanya ule mtaji na usimamizi unakuwa mwepesi kwa sababu mko wengi katika kusimamia.
Naam, kama mjiunga nami tena, naitwa Mubelwa Bandio na kuja kutoka Kilimanjaro Studios. Kazi yetu sisi ni kuonyesha jamii nyumbani na ugenini. Tunakuletea mazungumzo na vipindi mbalimbali kutoka hapa hapa Beltsville, Maryland, Washington DMV, unaita Washington DC, ambako lengo letu ni lile kuelimishana, kuburudishana, lakini pia kushirikishana katika kile ambacho kitatufaa sisi. Na leo tunaangalia Tanzania yetu, Tanzania ya sasa na ile tuitakayo Tanzania toka katika jicho la diaspora. Na kutoka diaspora, Tanzania Diaspora Hub, tuko na mkurugenzi hapa Nassor Basalama ambaye amekuwa mkarimu sana kwa mara nyingine kuweza kufanya ziara na kuweza kuzungumza pamoja nasi, na tutakuja kuzungumzia hii kuhusiana na jinsi ambavyo inafanya kazi. Kuna kitu ambacho nimekizungumza hapa kuhusiana na TDH, wanasheria, sijui nini, hisa, uwekezaji, vitu ambavyo kwa Mtanzania wa kawaida vinaweza vikawa vigeni. Na nafikiri ni sehemu ya kwanza kupata elimu, lakini utaweza kueleza kuhusiana na jinsi ambavyo membership inakuwa, mtu anaweza akapata membership na mambo mengine kama hayo, ili yule ambaye anaisikia hii kwa mara ya kwanza basi aweze kupata fursa ya kuweza kuingia na kuwa ama umesema anaweza kuwa mwekezaji ama investor ama shareholder.
Shareholders au investor.
Kwa anaweza, okay, anaweza kawa na ni wenyewe anasema anakuwa ana hisa, mwenye hisa ama anakuwa mwekezaji.
Mwekezaji au mmiliki.
Kumbusha tu na wewe ambaye unatazama hivi sasa, tukujia kwa udhamini mkubwa kabisa wa Nala. Hii ni app pekee inayokuwezesha kutuma pesa kwenye mtandao wowote Tanzania, na tunasema wowote. Mpaka sasa Nala ndio app pekee inaweza kutuma popote, sio mambo kama sina mtandao, sina mimi natumia line hii, kwa hiyo usinitumie bank mtandao wowote, lakini pia kwa njia ya benki. Ni njia ya haraka, uhakika na salama zaidi kutuma pesa kutoka USA na UK kwa Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na nchi ya Ghana. Ina viwango bora zaidi vya fedha yako. Kuna sehemu pale pale unaweza ukabonyeza ikakupa mlinganisho pamoja na watu wengine. Ni hapo rahisi kuweza kutumia, lakini pia unaweza ukapata customer service katika lugha mbili, kwa Kiswahili na Kiingereza wanakuwepo. Kama una ndugu, jamaa, rafiki na hata mshirika aliye USA na UK, mwambie Nala ndiyo app ambayo itakuwezesha wewe kufanya mwamala wako wakati wowote. Line hii kizima anakutumia kwenye line hii, line hii kizima anafanya hivi kwa sababu ni kwenye line yoyote ile. Ingia kwenye Google Play ama App Store, unaweza ukapakua, na tovuti ni nala.com. Unataka kufuatilia katika mitandao ya kijamii, ingia katika Instagram ni @nala.money, kwenye Twitter ni nala money, lakini kwenye YouTube na Facebook wanapatikana kama Nala. Wamezaliwa Afrika kwa ajili yako. Nala, born in Africa, built for you. Sasa tuangalie ziara. Walifanya ziara, mlikuwa hapa Marekani, tukafanya uzinduzi kidogo, baadaye mkaondoka mkaelekea Europe.
Yeah. Europe.
Tuambie kidogo, tupe mrejesho wa ile ziara.
Tuli katika michakato ya kuweza kuangalia mambo gani ya kusogeza, fursa zipi za uwekezaji za kusogeza kwenye kwa wanadiaspora, tukakuta kwamba moja katika sehemu ambayo ya muhimu na haraka ni uwekezaji katika nyumba, kwa sababu ukiwa mwisho wa siku unataka sehemu ya kupumzika, ya kulala.
Okay.
Kwa hiyo unapokuwa nyumbani unahitaji mazingira ya wepesi kwa hilo. Kwa hiyo tukaona tuangalie fursa ya kuwashirikisha wanadiaspora katika uwekezaji wa kwenye nyumba. Kwa hiyo tukafanya mchakato wa kutambua kampuni ipi ni nzuri, tukaridhika na CPS na tukaingia na mkataba na alikuja hapa Washington DC, tukafanya uzinduzi hapa DC, alafu tukaendelea na tour yetu Europe kwa ajili ya kuhamasisha wana diaspora katika fursa hizo, na vivyo na kutumia nafasi hiyo kuitangaza na kuelimisha wana diaspora kuhusu TDH na fursa za uwekezaji nyumbani na upana wake. Kwa hiyo hapa tulifanya uzinduzi, lakini kule ndio hasa tulikusudia, na tukatembea nchi zaidi ya 10 za bara la Ulaya na tukutana na Watanzania wengi na zaidi ya 500 kama sikosei, na ilikuwa ni tour nzuri muhimu, kwa sababu tulikutana na maswali mengi na wengi walikuwa hawajui TDH, wengi walikuwa hawafahamu fursa za uwekezaji, walikuwa hawana imani nazo, wengi walikuwa wanadhani kwamba huwezi kuwekeza nyumbani. Kwa hiyo tumeweza kuwaelimisha, kuwashawishi na vile vile imekuwa ni mfano kwamba diaspora jinsi gani wakishirikiana na makampuni yetu nyumbani yanaweza kufaidika katika soko la nje. Na I'm not comfortable kutaja namba ya CPS waliofaidika na hatua hiyo, lakini walipata matokeo mazuri sana, kwa jambo ambalo nadhani huu sasa ni mwamko, ni ujumbe kwa makampuni yetu kwamba imefika wakati sasa tushirikiane kwa karibu, kwa sababu moja katika ajenda ya TDH ni kutengeneza daraja la njia la wafanyabiashara nyumbani kusogea karibu na soko la nje, ambalo ni soko muhimu sana kwao katika kukuza biashara zao kwa haraka. Kwa hiyo tulifanya tour na CPS na wakafanikiwa vizuri sana, na tunategemea kufanya tour nyingine hapa Marekani, na vile tumeshaanza mazungumzo na kampuni nyingine kadhaa, lakini lengo ni kuwasaidia sasa makampuni yetu nyumbani yaweze kufaidika na soko ambalo la nje ambalo ndio tuko nalo sisi huku jikoni.
Na nyinyi kama TDH unafikiri unaweza ukazungumzia vipi mafanikio ya ziara yenu hapa na kule? Na sasa tunaanza kuona umekwenda kule kwa sababu umeitwa na mkuu wa kitengo.
Ndio.
Tunazungumza sasa hivi kwa sababu mkurugenzi wa idara ya diaspora amekuita balozi.
Balozi.
Unaanza kuona mafanikio kwa kiasi gani inapokuja swala la diaspora?
Mafanikio makubwa sana na zaidi ya tulivyokuwa tunatarajia. Maanake kama nakumbuka pia hata Mama Mulamula alikuwa anatoa mrejesho kwa bajeti yake bungeni, alizungumza mambo alikuwa anazungumza ya uwekezaji ni masuala ambayo yamefanywa na TDH na TDH alitaja bungeni, na huu ni mfano kwamba wanadiaspora uwezo wao ulivyokuwa mzuri, na kwa kweli tumepata yani wanadiaspora kwa ujumla wameamka sana sasa hivi, na I truly believe nimepata report kadhaa kwamba yani katika remittance yetu imepanda katika upande wa uwekezaji. Maanake mpaka mwaka jana katika dola 500 zinatumwa nyumbani, dola milioni 500, pasenti 1 tu ndio ilikuwa inakwenda kwenye masuala ya uwekezaji. I mean, imagine that tunavyopoteza nafasi ya uwekezaji.
Really?
Kwa hiyo naamini kabisa ripoti itakayokuja itafungua zaidi. Na vile vile tumeweza kupata mawazo mengi tu ya ideas za Watanzania wa diaspora, yani proposals kwa ajili ya kuweza kuwekeza nyumbani, ambayo imetupelekea mpaka TDH malengo yake ya mwaka 2023 imetokana na mapendekezo ya wanadiaspora ya kutaka kuwekeza kwenye technology na innovation na alternative energy.
Wekeza nyumbani.
Ni jambo ambalo ni ideas ambazo zinatoka kwa wanadiaspora wenyewe. Kwa hiyo kuna mwamko mkubwa sana. Tunapokea barua na proposal nyingi tu kutoka kwa wanadiaspora kwa jinsi gani walivyo wako excited kuwekeza nyumbani.
Ina operate vipi? Kwa maana kwamba najua mna ofisi kubwa.
So far ni katika masuala ya kujitolea.
Okay.
Yeah, 100% sasa hivi ni kujitolea.
Kwa hapo ni wale ambao wana katika sehemu ya uongozi. Yeah.
Katika level ya uongozi kwenye chombo chenyewe TDH, nafasi zote zile ni za kujitolea. Alafu tunakuwa na wataalam katika department na tuna kamati ya elimu kwa ajili ya kuelimisha na masuala ya uwekezaji, na tuna kamati ya maadili katika masuala ya sheria na mwongozo za Tanzania na za uwekezaji, na vile vile tuna kwenye miradi sasa yenyewe tunakuwa na board of directors, lakini kila mradi unasimamiwa na project manager mmoja ambaye tunampa tools za kutosha kuweza kusimamia mradi wake. Na so far nafasi zote mpaka sasa hivi naweza kusema kwa upande wa diaspora naweza kujitolea, lakini za nyumbani kule ndio zinakuwa za ajira, na wanaotoa ajira zile ni miradi yenyewe. Yani kunakuwa na michango ya kila mwaka, kila shareholder ana contribute $100 kwa mwaka, ambazo zile pesa zinakwenda kwenye management ya mradi. Kama hivi karibuni tunategemea kuajiri namba kubwa tu kwenye mradi wa Katani. Tutatoa hizo takwimu nadhani Novemba 1, lakini kuna watu ambao wameshaajiriwa sasa hivi kwenye miradi, na kwa hiyo kwenye miradi yenyewe moja kwa moja kwa upande wa nyumbani kuna kuwa ni ajira, lakini kwa upande wetu sisi huku tunajitolea kwa sababu bado hatuna uwezo wa kusema tutumie capital hiyo kuanza kulipa watu mishahara, kwa sababu bado tunajaribu kufanya mitaji midogo ili watu kuencourage watu wengi wajitolee.
Kamati ya elimu inafanya nini? Nimevutiwa na hiyo kwamba kuna kamati ya elimu inajihusisha na nini zaidi?
Yeah. Tumegundua kwamba tatizo moja katika tatizo la msingi sana katika diaspora ni elimu. Watu wengi hawafahamu kwamba fursa ni pana sana nyumbani ya uwekezaji na ni salama sana na ni bora. Na vile vile wengi hawafahamu uwezo wao wenyewe. Ni kama mfano niliongea hapo mwanzo kwamba mtu anadhani kwamba dola 30,000 anaipata kwa mwaka haitoshi kuwekeza,
Mshahara ambao tunalalamikia kwamba bunge linalipwa sana.
ambao ni mshahara mbunge nyumbani. Na nakumbuka kuna mama mmoja ambaye natumia mfano huo mara nyingi, alinipigia simu ananiambia, baba, mimi na akiba shilingi 3,000, dola 3,000 tu, lakini natamani kuwekeza kwenye TDH lakini sina, na akiba dola 3,000. Unaona? Nikamtania nikamwambia, wewe haiwezekani kuwekeza. Lakini nikamwambia ni kwamba sio tu kwamba unaweza kuwekeza kwenye mradi mmoja, hiyo 3,000 unaweza kuwekeza kwenye miradi mitatu. Umeona?
Okay.
Kwa sababu miradi yetu
Najua hatukuja namba pale mwanzo, lakini kiwango cha chini mtu anaweza kuwekeza ni kiasi gani kama kipi?
nitakupa inategemea na mradi. Kwa mfano kama mradi wa samaki nakumbuka ilikuwa no, mradi wa Katani ilikuwa dola 680.
Nitegemea na mradi. Okay. Katani.
Umeona?
Na hizi ni hisa.
Yes, ni hisa.
Okay.
Yaani dola 680 inatosha kuingia katika uwekezaji.
Okay.
Umeona? Na uwekezaji mkubwa, sababu ina namba kubwa. Umeona? Na miradi karibia yote kima cha chini ukiondoa huo, so far miradi iliyokuja baada ya hapo, yes, ni kima chini dola 1,000. Umeona? Kwa hiyo ukifanya McDonald unaweza kuwekeza very comfortably. Umeona? Alafu ukiondoa yote hayo, una mradi mwingine unakuja huu mpya ambao tumeshapitisha kwenye uongozi, DIF, Diaspora Investment Funds.
Ndio wa DIF, Diaspora Investment Fund. Nitapenda uzungumzie kama uko tayari kuzungumziwa, ningependa pia uzungumzie kwa upana wake, lakini okay.
Ni mradi mzuri sana na muhimu sana kwa sababu unatoa fursa pana sana kwa wanadiaspora kuwekeza katika njia nyepesi, ya haraka, salama na yenye marejesho ya haraka sana. Ni platform ya mutual funds.
Yani utakuwa ni portfolio zao inakuwa na maana unaweza ukaanza na akaunti ya $100 umeona, ambao kunakuwa na kampuni ambayo tumeichagua SSC, kampuni ya Salma Awadhi ile ambaye sasa hivi imechaguliwa kwa mkurugenzi. Ni kampuni ambayo iko very strong na very trustworthy, na tumekuwa tukifanya nayo kazi kwa muda mrefu toka mwanzo. Na Salma yeye mwenyewe Mheshimiwa Salma Awadhi ni mshauri wa TDH katika upande wa uwekezaji. Kwa hiyo tu katika process za mwanzo za kuingia mkataba kwamba wao watakuwa ni fund manager, management funds, wana manage the funds za hawa na wawekezaji. Kwa hiyo tunategemea tukiulaunch kutakuwa kama watu 300 wa haraka, lakini inakuwa unaweza kuwekeza kwenye commodity, real estate na kuwekeza kwenye money security, kununua bonds za serikali, na jambo ambalo watu wengi wanatamani kulifanya katika diaspora, kununua bonds za serikali, lakini hawajui wataanzia wapi. Kwa hiyo itarahisisha sana katika uwekezaji huo, na hiyo unakuwa akaunti yake ni $100 tu unakufungua, ndio lengo letu hilo.
Ina limit hii?
Hiyo haina limit, isipokuwa sasa very interesting part ni kwamba so far katika mpangilio, kwa mfano umefungua akaunti yako wewe kwenye hii ya Diaspora Investment Fund. Kwa hiyo unakuwa na portfolio yako mwenyewe, kwa hiyo inaanzia $100. Kwa hiyo wewe unakuwa unashauriwa moja kwa moja na fund manager. Kwa hiyo anataka kujua unataka kuwekeza wapi. Okay, mimi nataka kununua nyumba, sawa. Kwa hiyo anakusindikiza mpaka unafikisha $5,000, kwa sababu tuna makubaliano na CPS. Kwa hiyo unaunganishwa na kampuni ya CPS. CPS sana jump in, okay, bwana Bandio anataka kununua nyumba
Kwa TDH inakuwa kama mall. Yaani ukiingia mle ndani unapata hiki, unapata hiki.
na haba. Yes, exactly.
Okay. Okay.
Kwa hiyo inakuja kwako CPS, bwana Bandio umesema unataka kununua nyumba, aka portfolio yako na $5,000. Sasa unaangalia unit ya nyumba ukubwa gani, kwa hiyo inatosha kwenye down payment au la. Kama haitoshi, sasa wanakusindikiza katika kiwango ambacho kinatosha ili uweze kuwekeza kwenye nyumba as a down payment, na vile vile fund manager nao wanakupa option kadhaa za kutumia ile $5,000 kama security, kwamba unaweza kuchukua mkopo CRDB au Equity Bank au NMB. Kwa hiyo unakuwa na fursa pana wewe sasa ya kuchagua uwekeze. Yani, kwa hiyo hata ununuaji wako wa nyumba unakuwa ni mwepesi sana, kwa sababu hata CPS nao wana program zao ambayo unalipa kwa moja kwa moja kwa muda miaka 2 bila ya interest. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini vile kwa mfano unataka kuwekeza labda kwenye real estate, lakini kwenye upande wa biashara zaidi kuliko makazi. Kwa hiyo unaingia sasa kwenye pool ya watu sasa, ya kundi ambao wanawekeza huko, kama ni kundi la wanaotaka kununua apartment au kama ili kundi ambalo tuna ya Diaspora Village. Kwa hiyo kuna fursa kadhaa, na vile vile kwenye commodity unaweza ukaanza ku build return zako immediately, kwa sababu hakuna sio lazima kiwango kikubwa sana uweze kuweza kununua shares za maeneo kama kununua bonds zile za serikali. Na uzuri wake pia at any time unaweza ku withdraw, ni kama stock market yetu inavyofanya kazi. Kwa unaweza ukawekeza anytime na uka cash out anytime.
Wow. Wasiwasi uko wapi? Unafikiri kuna watu ambao wana hofu juu ya hali ya kisiasa, mabadiliko yanaweza kutokea vipi? Kuna watu wanazungumzia kuhusiana na mambo ya uraia na mambo mengine. Hii ni kati ya vitu ambavyo mnakutana navyo, watu wakieleza wasiwasi wao kwa nini labda wanasita kuwekeza.
Yes, upo katika upande wa uraia, ni usalama wa rasilimali zao wanazowekeza. Na ukiondoa kwamba serikali imeliona hilo na imetuonyesha kwamba inafanya jitihada, lakini vile vile mfumo tunaotumia sisi ni salama na ni wa kihalali na sheria. Kwa mfano katika miradi yetu majority inakuwa ni wenye uraia wa Tanzania. Kwa hiyo kisheria bado wewe uko salama katika kuwekeza mradi wowote ule. Kwa hiyo wala sheria hazikubani, zinakuruhusu.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri mabadiliko ya hizo sheria, tusikae kabisa. Tunazo njia mbadala za kuweza kuwekeza na mradi na uwekezaji wako ni salama na ni halali kabisa, unaruhusiwa as long as sheria za nyumbani, kama sikosei, as long as kwamba majority ya the shareholders ni raia wa Tanzania, na basi wao nao halali wa kuwekeza. Kwa hiyo sisi tunachoangalia Kwa mfano kuna watu 10 kwenye mradi huu, kwa tunaangalia, je, hawa 6 wanaweza kuthibitisha kwamba ni raia Tanzania? Kwa hiyo tukiweza kuprove kwamba ni raia Tanzania, then ule mradi uko salama.
Okay. Na unafikiri kama watu wengi wenye uraia wa nje wangekuwa wakiwekeza kupitia hii, tungeweza kutumia hii kama sehemu ya kichocheo cha kuifanya serikali kutambua kwamba wapo watu wana mapenzi na nchi na wamekwisha kuanza, wape kitu. Unafikiri ingeweza kuencourage ama unafikiri ikifanyika kule basi watu wengi ndio wanaweza kuanza kuingiza kwenye uwekezaji? Maana naona ni kama hadithi ya kuku na yai,
Yes, ni kweli ni kama hadithi ya kuku na yai, lakini it's very true kwamba inachangia sana kuleta msukumo, kujenga hoja, kwa sababu wewe fikiria katika level hii tu tuliokufikia na wawekezaji 160 na miradi minne tayari TDH inazungumziwa bungeni.
kujenga hoja.
Umeona? Sasa sembuse wa Tanzania na mimi I'm talking about 160 out of 3 million diaspora. Sasa imagine 1% ya diaspora wawekeze katika mfumo rasmi na unatambuliwa. Nadhani ni msukumo na ndio njia bora unajua kujenga hoja kwa vitendo.
Ingeleta pressure. Hoja kwa vitendo.
Umeona? Na ndio njia nzuri kwa sababu hata leo mkutano wetu leo ni na Mheshimiwa Balozi bwana ni serikali imefarijika sana na TDH mambo inayofanya na inatamani ione diaspora wengi zaidi wanafanya. Kwa hiyo kuna jitihada nyumbani za kushughulikia hizo sheria ambazo zinazomkwaza mwanadiaspora, na wanalitambua hilo serikali, lakini sasa hata serikali nazo zina mihimili tofauti.
Diaspora.
Hii sasa hivi sheria inayosimamiwa sasa hivi kubadilishwa au kuboreshwa ni upande wa kamati kuu wa executive, lakini imagine kwamba leo bungeni wanazungumzia matunda ya uwekezaji mpana wa wanadiaspora. Hao wake bunge pia lina umuhimu sana kulitambua hilo. Kwa hiyo nadhani tukiongeza juhudi itasaidia, na at the end of the day serikali ni mama. Ye mama yetu, hata akufanyie yote, atakunyima ni nyonyo leo, lakini hawezi kukulaza nje. Ona, I'm confident with that.
Mmefikiria kuhusu kwenda bungeni labda, kwa sababu kama unafikiri mmefikiria kama TDH kwenda kufanya presentation fulani katika miongoni mwa wadau ambao wanahusika na mambo kama haya ili kuwezesha support zaidi kwa diaspora ambao wanania kuwekeza nyumbani lakini bado wana uoga kiasi fulani, kwa sababu sasa hivi mnapata mialiko kutoka wizarani, lakini bado pengine watu ambao wana wasiwasi wasioelewa na labda wako bungeni.
Ndio. Yes, actually that's a very good question. Na mwaka jana tulipata mwaliko bungeni, na bahati mbaya kipindi hicho ambacho sisi ndo tunajitayarisha kwenda, kukatokea kidogo na sintofahamu kati ya nadhani speaker na kwa hiyo pale kidogo kukatokea mabadiliko na kwa hiyo pale na ikatengua ile safari yetu, lakini tuna mpango upo na tunapenda sana ufanyike kwa haraka, na uzuri ni kwamba maeneo mengi tunatambulika kwenye Wizara ya Uwekezaji ya Tanzania, Wizara ya Uwekezaji ya Zanzibar, mawaziri wenyewe.
Mambo mpango upo.
Kwa hiyo kwa utambuzi tu tumefika, tuko pazuri sana, na naamini hii safari yetu ya Disemba, nadhani kuna uwezekano mkubwa kuna safari Disemba.
Kuna safari Disemba, tutakuja kuizungumzia hiyo ili tuhakikishe kwamba watu wanajua, pengine kama watakuwa na maswali kutoka nyumbani na vitu kama hivyo waweze kutambua kwa ajili ya marejesho na mambo kama hayo.
Ndio.
Kwambia tu kama ambavyo unaweza kuona ndani ya studio niko na Nassor Basalama, yeye ni mkurugenzi wa TDH, Tanzania Diaspora Hub. Tovuti yao ni hii hapo ambayo unaiona hivi sasa. Unaweza ukaingia hapo Tanzania Diaspora.org ambapo utaweza kukutana na vitu mbalimbali ambavyo vitakuwezesha wewe kuweza kuitambua diaspora yenyewe. Kuna taarifa mbalimbali hapo kama ambapo unaweza kuona. Tuambie kidogo kuhusiana na wanachama. Hii swala la wanachama, watu wanajiunga vipi? Na katika kiingia katika tovuti yenu ambayo wanaiona sasa, nini wafanye hapo kama unavyoiona hapo?
Tena uzuri ni kwamba sasa hivi kwa kushirikia miaka miwili tumeweka miezi mitatu kuingia wanachama ni bure. Ukiingia sasa hivi hulipi ada yako mpaka Januari, inaisha Januari ya bure, na unalipa $100 kwa mwaka kwa mwanachama. Alafu ukienda kwenye website yetu, labda ukienda hapo kwenye hiyo membership, Ukiangalia hapo juu, ukifungua hapo chini kidogo, unafungua hapo, unajaza form, alafu ukifika chini kuna sehemu inakuuliza, unakwenda page ya pili, itakuambia unachagua membership aina gani. Na kwa sasa hivi kwa wale wanachama wapya, ukichagua uwechagua honorary membership.
Honorary membership.
Ya, kwa sababu ndio njia pekee itaweza kuvusha kuwa registered. Lakini ordinary membership lazima ulipe $100. Lakini sasa tumetoa incentive kwamba unaingia bure. Kwa hiyo wote atakayotaka kuingia, ingia kwenye website yetu, wanajaza, alafu wanachagua honorary membership, anamalizia, na vinginevyo kuwa ada yetu ni kwa mwaka, inaanzia Januari mpaka inaishia Disemba, na kuwa mwanachama. Na lazima uwe juu ya miaka 18, ni mwenye asili ya uzaliwa au nasaba ya Tanzania.
Na unaposema asili ya uzaliwa na unasaba Tanzania ni kwamba kama mtu ana uraia mwingine lakini ana asili ya Tanzania bado ana nafasi aingie katika wanachama pengine.
Yes, sisi hatutaki kuthibitisha uraia wako, wala sio jukumu letu, wala hatutaki kuchukua juu dhamana hiyo. Sisi tunataka kwamba wewe ni Mtanzania, umetuambia Mtanzania, inatosha, umezaliwa Tanzania, unasaba Tanzania, na ndio tunaposimama hapo. Yeah.
Kwa wanaingia kwenye tanzaniadiaspora.org kama ambavyo inaonekana, wanakwenda kwenye sehemu hii hapo, itakuwa inazungumzia membership hapo.
Chini kabisa mwisho hapo.
Ukiclick membership registration form, kitu kinafunguka, unaanza kujaza, alafu baada ya hapo na umesema akishafika kwenye kwenda ukurasa wa pili atachagua honorary membership.
Nakupeleka hapo. Honorary membership. Ukishajaza hapo nakupeleka kwenye ukurasa wa pili, unachagua honorary membership, baada automatic unakuwa member, unaingizwa kwenye baraza la members. Sasa humo ndo unakutana na vionjo vyote.
Waita vionjo vyote.
Utakutana na miradi na mambo mengine mbalimbali, na hatujadili masuala mengine yoyote. Tunajua kuna masuala mengi muhimu, lakini tutaachia wengine.
Ninyi mmejikita kwenye uwekezaji na kutoka
Sisi uingizaji that's it. Kwa sababu tumeona kwamba bado ni tija pana sana na tuko nyuma sana, tumechelewa, na kuna sehemu ambayo tumecheleweshwa, lakini kuna sehemu ambayo tumejichelewesha, na kuna hatari ya kuendelea kujichelewesha tusipozingatia. Kwa hiyo tumekuwa wakali sana katika kusimamia hilo.
Nini utakuwa ushauri wako kwa yote anayekutazama hivi sasa, Mtanzania ama yeyote ambaye anakidhi vigezo vya kuwa mwanachama wa TDH?
Jiunge TDH, njoo usikilize, alafu ukatae baada ya kusikiliza, lakini usikatae kabla, kwa sababu ni fursa ni pana sana ya uwekezaji na ni nyepesi, salama na bora, na tusingepata wawekezaji zaidi ya 160 kwa muda mfupi kama sio salama.
Ya kusikiliza. Kama mko
Kitu ambacho nilichokiona kwamba Watanzania katika diaspora wapo tayari, wana uwezo, wana nia, na tuende pamoja, kwa sababu hii njia ni salama, nyepesi na haraka. Uhitaji mitaji mkubwa kuwekeza. Kwa hiyo njoo ujifunze, unaona, ingia kwenye TDH bure, take advantage hiyo, alafu uone kwamba je, ni sehemu sahihi au la. Lakini uzuri wa TDH ni kwamba tumeweka misingi mizuri tu ya kuiboresha chombo hiki na kukilinda, kwa sababu watu wametia pesa zao ambazo wanazipata kwa njia ngumu. Kwa hiyo ni dhamana kubwa sana hiyo. Kwa hiyo nadhani ni njia ambayo ni bora so far katika uwekezaji wa pamoja.
mbali na tovuti tanzaniadiaspora.org, wanaweza wakapata ni namba ya simu, ni kitu gani ambayo wanaweza wakaweza kufanikisha?
Hapo kwenye website kuna namba ya simu juu, unaweza please tuma text message ya WhatsApp, alafu immediately tutajibiwa bila kupoteza muda. Ukiingia tu juu hapo kuna 919 389 5674. Again 919 389 5674. Utatuma tu text message yako, una swali lolote na utajibiwa.
Okay. Na website ndio hiyo hapo, na nambari okay ndio iko hapa, iko hapo juu kabisa kama ambavyo inaonekana 919 389
74.
5674. Hapo ndio unaweza kupata nambari, lakini pia nafikiri tutaweza kuweka katika maelezo yetu hapo chini.
Yes.
Labda kwa kumalizia tu hapa, ili
Na Disemba tuna safari tena nyumbani.
yes,
Tumeweka culture hii ya kila Disemba kuna kutembelea nyumbani rasmi kama organization.
unaposema tumeweka Ni kama organization na unakwenda ni wanachama au ni uongozi?
As organization, sababu ni viongozi wanakwenda rasmi.
Okay.
Kwa hiyo wale ambao wana uwezo wa kwenda muda huo tunajitokeza, tunatambua na wanakwenda kwa niaba yetu. Kwa hiyo wanakwenda moja kusimamia miradi, kuipitia miradi yetu, na vile vile kwenda kufanya hatua. Kwa mfano kama sasa hivi tuko katika hatua ya kusaini mikataba kadhaa za taasisi mbalimbali, biashara mbalimbali, makampuni mbalimbali, ya kuweza kufanya kazi kwa pamoja, kushirikiana na vile vile kwenda kuangalia zaidi fursa nyingine zaidi za uwekezaji. Na vile vile tunajaribu kupeleka pia wataalamu wetu kwa ajili ya, sababu tunataka mwakani malengo ya TDH ni kuwekeza kwenye technology na innovation na alternative energy. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kufanya study katika maeneo hayo ili tuweze kujiridhisha kwa kuelekea katika uwekezaji huo.
Ili uamini TDH najua umefanikiwa kupita malengo yako, lakini ulikuwa na ndoto, lakini na ndoto zinakuwa kila siku.
Ndio.
Ili siku useme kwamba yes, tumekuwa na mafanikio makubwa kabisa, ungependa kuyapima kwa nipi?
Kupima kwa namba kubwa ya Watanzania kujishirikisha katika kuendea fursa za uwekezaji nyumbani. Na sisi maybe sisemi kwamba waje TDH kwa sababu hatuwezi kumanage ku hold namba kubwa, lakini tunataka tufikie level mpaka jumuiya zetu zile local, zile organizations zile ziwe na chapter ya uwekezaji, sababu jumuiya zetu zinasimamia masuala ya misiba, harusi, ni mambo ambayo tumeanza kutoka miaka 20 iliyopita, tunakuja Marekani, tunaenda Ulaya, kwa sababu ni foundation zetu hizo, ni part of our culture, lazima tuwazingatie hayo.
Au watu milioni 3 hiyo. Kweli.
Lakini tutoke sasa huko, kwa sababu wale watu sio tena wa katika mtazamo mwingine wa kimaisha na matayarisho mengine ya maisha baadaye. Kwa hiyo mimi ningependa sana kuona mpaka local organizations zetu zinakuwa na chapter ya uwekezaji. Hilo jambo. Lakini la pili, zile jumuiya zetu zile zisiwe na ajenda nyingi. Nimeona mafanikio makubwa wanapokuwa na ajenda moja tu. Umeona kama mfano TDH ajenda yake moja tu, uwekezaji. Kwa mfano PHU ajenda yake moja tu, kuzikana. Kwa hiyo nataka tufikie level hiyo kwamba kila jumuiya itakayoanzishwa iwe na ajenda moja, kwa sababu tukiwa na ajenda moja tunakutana wote sehemu moja. Leo mimi ni TDH, ni PHU member. Umeona, kwa sababu gani hakuna conflict hapo? Tunapotaka masuala ya kuzikana wote tunakutana PHU. Kesho tutakutana masuala.
Lakini kwamba kunakuwa na mahala pamoja ambako kuna watu ambao wameconcentrate katika hilo na wanalifanikisha kwa kiwango kikubwa, na unajua kabisa ndio jukumu lao pekee wako nalo.
Yeah. Exactly. Yes. Exactly, kwa sababu ndio wewe muda wenyewe wa ziada uliokuwa nao ni masaa mawili matatu.
Kama
Hujui utagawa vipi. Alafu tena ukagawa kwenye ajenda zaidi ya moja. Huwezi kusimamia. Lakini leo vyombo hivi, umeona, mimi nataka tufikie leo tukitoka PHU tunakwenda kwenye kuzikana. Tukienda DICOTA tunakwenda kwenye masuala ya policies za regulations za nyumbani. Tukienda kwenye yani tuwe TDH kwenda kuwekeza.
TDH tunakwenda kuwekeza.
Nadhani hivyo tutakuwa very effective. Hiyo ni usia wangu kwa wale wa wasimamizi wa jumuiya zetu za leo wenye nia kuanzisha jumuiya, local organizations ziwachwe zifanye, zitusimamie kukusanya watu na kuwasindikiza katika hizo ajenda. Unaona?
Wow. Na kama tulivyozungumzia, mradi gani unakuja sasa
Huu mradi mkubwa sana mwaka huu ambao tumevuka, maana tulikuwa tukusudia miradi mitatu, lakini sasa tumeshapita wanne na huu unaingia watano wa investment.
wa investment?
Huo ni mradi mkubwa, mkubwa sana.
Kuna huwa mna malengo kwamba miradi miwili kwa mwaka au kila baada ya mwaka?
Yeah, tunapenda hiyo miradi miwili kwa mwaka kwa sababu ni kazi kubwa na miradi mikubwa, kwa hiyo tunapenda sana hiyo miwili, lakini pressure imekuwa ni kubwa. Watu wana, yani like I say, ni Watanzania.
Ameamka.
Ni pressure ni kubwa sana, watu wanataka sana kuwekeza. You have no idea, yani mapendekezo tunawapata kwa watu katika fursa za kuna watu, na sishangae kwa watakuwa wamekasirika sasa hivi, maana kuna watu wanataka tuende kwenye masuala ya IT, unaona, kuwekeza, kuna wanaona kuna fursa pana sana.
Na hii miradi inakuwa inaamuliwa na wanachama, inakuwa inaamuliwa ni maoni ya wanachama, ni uongozi, ni mahitaji ya serikali. Wanasema tu kwamba jamani, huku mashamba ya katani yapo lakini hayana mwekezaji, njooni.
Yeah. Ndio. Tuna njia kuu tatu. Ya kwanza ni mapendekezo kutoka serikalini kwamba wanatupa ushauri, jamani, sehemu hii ni sehemu nzuri kuwekeza. Uzuri wake ni kwamba tunapopewa mapendekezo serikalini wanatupa na document backup kwamba bana, inajiridhisha kwamba sehemu hizo ni nzuri, kwa hiyo tunakuwa tuanze sifuri katika kufanya study zetu. Lakini sehemu ya pili,
Lakini bado TDH inafanya study zake kabisa kuweza kujiridhisha kuhakikisha kwamba
yes, kabisa. Kila mradi unakuwa tunafanya feasibility study, tunafanya business plan, tujue marketing analysis, alafu tena tukijiridhisha tuna move forward.
Iko miradi kadhaa ambayo tume turn down, ni kwa sababu hatujajiridhisha vya kutosha. Kwa hiyo tukijiridhisha tuna move forward, na ndio maana utakuta hata mheshimiwa leo amesema imegusa maeneo yale ambayo moto ambayo muhimu sana.
Okay.
Ni kwa sababu tunafanya homework za kutosha ili tusibahatishe sana katika kuriski zile fursa za uwekezaji. Kwa hiyo njia ya kwanza ni serikali, tunapokea mapendekezo, na njia ya pili tunapokea mapendekezo ya wafanyabiashara wakubwa wakubwa wenyewe ambao tunaona wana maono mapana, pia wanatushauri. Na vile vile njia kubwa ambayo ya msingi ni wana diaspora wenyewe. Na hivi karibuni tu tutakuwa na kwenye website yetu kutakuwa na link ambayo unakwenda pale unatuma concept proposal yako kwa ajili ya kuweza kuleta kwa haraka. Kamati ya miradi inakuwa inapitia miradi mbalimbali, alafu tuna move forward from there.
Wow. Nasi nashukuru sana kwa muda wako. Nashukuru kwa kuweza kutenga kuja kuzungumza nasi kuhusiana na hili. Kazi mnayofanya ni kubwa, ni kubwa sana, na nafikiri pia tukiamini kwamba itakuwa na marejesho mazuri, na kama ambavyo umesema imeanza kuamsha hisia za wanadiaspora.
Yeah. Yeah.
Sio tu kutaka kurejea nyumbani, lakini pia kurejesha nyumbani. Kwa hiyo wanasema kwamba unapokuwa wachache, vichache vingi ni kingi.
Ndio.
Kwa hiyo imewezesha hivyo, lakini pia hata na sisi ambao hatufanyi vyema kwenye masuala ya biashara, basi inawezekana unajikuta katika kikundi ambacho sasa naamini TDH sio tu inamwezesha mtu kuwekeza, lakini naamini pia inamwezesha mtu kuweza kujifunza, kwa sababu kuna elimu juu ya uwekezaji ambao pengine tusingeweza kuipata si wengine ambao tumesomea tu masuala ya ukerezaji na utengenezaji wa vipuri huko, unakuja unakutana na elimu kutokana na watu ambao mmewekeza pamoja na unaweza kuuliza.
Yes. Ndio, ndio. Yeah.
Kwa hiyo nikushukuru sana kwa muda wako, nikiamini pia kwamba labda pengine kuelekea Desemba mtakapokuwa mnakwenda au mkisharejea tuweze kupata nafasi nyingine tuweze kuzungumza kuhusiana na marejeo ya kile ambacho mmekiona kwa nyumbani, na miradi sijui mnatangaza lini miradi inayofuata sasa, maanake tayari tumeshaingia kwenye fund, lakini 2023 hopefully kutakuwa kuna miradi mingine miwili.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hopefully mtakapokuwa mmefikia hatua kuitangaza mtakuja.
Yes. Bila shaka tutakuja na tutatumia pia website yetu.
Hakuna.
Ukienda kwenye project kuna sehemu ambayo miradi mipya, miradi inaendelea, na kwa hiyo definitely hapa ni nyumbani, kwa hiyo tutakuja.
Karibuni sana. Asante sana.
Yeah.
Kama nilivyosema, kwa udhamini mkubwa kabisa wa Nala ambao unakuwezesha kutuma pesa katika mtandao wote Tanzania, lakini pamoja na benki. Nilikuwa nafanya mazungumzo na Nassor Basalama, yeye ni mkurugenzi wa Tanzania Diaspora Hub TDH, ambao wa miaka miwili sasa wanatimiza, na amekwambia hapo kwamba katika kuadhimisha miaka miwili unaweza ukaingia katika tanzaniadiaspora.org, kuna sehemu inasema membership. Fika sehemu ya membership pale utabonyeza, kuna form, jaza ile. Ukifika chini utakapoenda katika ukurasa wa pili, unaingia katika sehemu ambayo amesema ni honorary membership, na hiyo itakuwa inasema inaweza kuwaive mpaka unapoanza mwaka mpya wa malipo ambayo itakuwa ni mwezi Januari.
Ndio.
Ukishaingia humo utakutana na fursa zote kuhusiana na masuala mazima ya uwekezaji. Tayari kuna miradi kadhaa ambayo wao wamekwisha kuifanya hivi tunavyozungumza. Kuna mradi wa samaki ambao tayari umekwisha kufanyika, mradi wa katani, parachichi, korosho, na sasa kuna mfuko wa uwekezaji wa Diaspora Investment Fund ambao sasa ndio project ambayo inaendelea hivi sasa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo anaingia sasa hivi anakuwa hajachelewa, eh?
Hajachelewa. Na maana hatuja lunch bado, ni bado, yeah, iko katika, yeah, hajachelewa kabisa.
Okay. Kwa hiyo anaingia sasa hivi bado anakuwa hajachelewa. Okay, fanya hivyo, jiunge, na kwa mawasiliano kama ambavyo unaona katika tovuti yao juu pale kuna nambari ya simu, na amesema ukiingia WhatsApp unaweza kutuma ujumbe ambao utaweza kujibiwa mara moja, lakini pia ukiacha mawasiliano yako pale itakuwa vyema zaidi kuweza kupata kwa maswali, maoni, ushauri na mambo mengine mengi. Kutoka Kilimanjaro Studios tena, kwa niaba ya wote ambao watakwenda kutazama mahojiano haya, napenda kushukuru sana tena kwa muda wako kuweza kusimama tena na kuweza kujiunga nasi.
Na mimi nashukuru sana kwa fursa hii ya kuongea na wana diaspora.
Nami naitwa Mubelwa Bandio, nikwambia tena hadi wakati mwingine, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu. Kumbuka katika YouTube na SoundCloud unapatikana kama Kwanza Production, lakini Kwanza Radio tupo katika TuneIn, Online Radio Garden pamoja na Online Radio Box pamoja na Radio Garden, kule ni saa 24. Tufuatiliane pia katika Facebook, Instagram na Twitter kama Kwanza Production. Tuungane pamoja kuweza kuwekeza, kwa sababu hiyo ndio namna ambavyo tunaweza tukafanya vema huko nyumbani. Hadi wakati mwingine, endelea kuwekeza, kushirikiana na wenzako. Bye bye.